Endelea katika swala la maendeleo, sisi kata ya Magaoni kwa hatua tuliofikia sasa hivi ya miaka 6 tumefika hatua. Kwanza kulikuwa na sehemu hii ambayo tupo leo, ilikuwa mafuriko hapa ndio kwake. Kipindi kama hichi ilikuwa watu wote wa mvua ikifika wanahamia katika shule. Kwa hiyo shule ikaondoa uhalisia wa kufundisha wanafunzi, badala yake inakuwa ni shule ya kuhifadhi watu ambao wamekumbwa na mafuriko. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi, Halmashauri Jiji la Tanga ikaona kabisa kwamba kero hii inatatuliwa na Chama cha Mapinduzi ili kuwafanya wananchi wale waishi katika hali ya amani. Hivi ninavyokuambia tayari tumetumia shilingi milioni 600 hapo tayari kuna mifereji na maji hapo hayajai tena. Watu sasa hivi wakati wote wanalala kwa raha na watoto wameongezeka kupatikana kwa wakati mzuri, kwa sababu ule wakati wa kukimbia sasa hivi haupo tena. Ule wakati ukifika ni wakati wa kutafuta mtoto ili mtoto aje kuwa taifa la kesho. Lakini bado barabara zetu za mitaa ziko chini ya TARURA, nyingine zimekarabatiwa na TARURA, nyingine bado. Kulikuwa na eneo kubwa sana la usumbufu, eneo la Tairi Tatu, lakini TARURA wamefika, tukishikiana na mbunge wetu wa jimbo la Tanga Mheshimiwa Ummy Mwalimu, tukapata milioni 403. Leo hii Tairi Tatu hapajai maji tena, imekuwa ni sehemu ya stendi ya madaladala na ni sehemu ya wananchi kufanya shughuli zao. Kwa hiyo naamini kwa kipindi hiki chote pale Tairi Tatu maji itakuwa hakuna. Lakini shule unayoiona tumeendelea. Wananchi wa kata Magaoni walijitolea ujenzi wa madarasa mawili. Hatimaye halmashauri ya jiji la Tanga ikatoa fedha ya umaliziaji. Madarasa yana umeme, madarasa yana gypsum, madarasa yana feni, madarasa yana kila kitu. Watu wetu wanasoma hapo. Kushoto kwako kuna choo ambacho kimsingi tulikuwa hatuna choo, lakini halmashauri ya jiji la Tanga imetoa milioni 15, pana vyoo 12 hapo tayari, K6 na M6 na huduma zinapatikana. Lakini kama haitoshi, ukienda katika swala la shule ya sekondari kuna ujenzi unaendelea. Shule ya sekondari Mama Samia Suluhu Hassan ametoa shilingi milioni 600, lakini kwa awamu ya kwanza ametoa milioni 470 na tumeshajenga madarasa 8, jengo la utawala, maktaba ipo, maabara 2 na vyoo 20, 10 wanaume, 10 wanawake. Muda wowote kuanzia sasa mwezi wa pili, Mungu akijali, shule itaanza kazi. Na wanafunzi kwa taarifa ambazo nimeshazipata wameshapangwa, isipokuwa wako shule za jirani. Pindi shule ikianza, wanafunzi wale wanaingizwa pale. Na bahati nzuri nimewapenda watu wa halmashauri, wamewaambia wanafunzi wale kule wanakoenda wasishoneshe uniform, wasubiri shule itakapoanza ili washoneshe uniform. Hii ni kumtia gharama mzazi, ashoneshe shule uniform kule, then aje ashoneshe tena uniform nyingine, kitu ambacho kwa hali ya uchumi wa sasa mwananchi unampa mzigo mkubwa. Lakini kama haitoshi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nyingine surprise utaweza kuikuta mwakani Mungu akijali. Maanake tukisema tuvunje hapa itakuwa tayari tumeshatoa. Mambo ya CCM yana mazuri, yanakwenda kidogo kidogo, lakini ijayo niwaambie wana surprise wana Magaoni, yajayo yanafurahisha. Kuna kitu kikubwa tutakifanya kata ya Magaoni kati ya mwaka 24 25. Tayari tathmini imeshafanyika na tayari pesa ishaanza kuandaliwa. Muda wote mzigo utashuka na mambo yatakuwa safi. Kero zipo ndogo ndogo ambazo zimebakia. Kwanza barabara zetu za mitaa. Lakini nataka niwaambie wana Magaoni, kwa sasa hivi halmashauri greda limepona, na kuanzia mwezi huu wa kwanza mpaka wa pili naamini ratiba itakuwa imetoka na barabara za mitaa tutazichonga. Lakini swala lingine ambalo ni kero ni kuhusu watoto ambao watoro. Watoto watoro inakuwa ni changamoto kubwa ambayo inatusababishia kutokufanya matokeo mazuri katika shule zetu. Kwa hiyo ndugu zangu wazazi, tuwahamasishe watoto, tuwapeleke watoto wetu shule.